Mimi sasa ndiye mgambo. Wao wanajida kunifukuza kazi. Walijua watanikomoa. Wao wananilazimisha mimi nivae buti. Sasa mimi nawaambia mimi navaa buti kivipi? Mimi nikivaa buti mnawaka moto. Sasa nikamwambia mimi nitakuwa navaa magwanda na ndara. Hawataki. Eti wanakata eti yo afande hataki kuvaa ndara.
Kisa hicho tu.
Wakaniambia kama hutaki kuvaa mabuti weka magwanda pale. Nikawaambia nyinyi mimi magwanda siweki pale kwa sababu nimetengeneza kwa hela yangu. Kofia yangu. Umenielewa? Nikaondoka zangu. Umenielewa?
Kwa hiyo umewakomoa.
Nimewakomoa na sasa unavyoniona hivi magwanda yako nyumbani hapa leo nimepiga kofia.
Basi mjanja wewe.
Mimi ndiye mjanja. Kuna mtende ule mshamba.
Karibu.
Asante, vipi kwema?
Wewe mami mwanangu mwenzangu sio Chafujo na jina lake. Maana wewe ndio unakazana kuniharibia jina la mtoto wangu.
Na wewe. Mtaa mzima anamjua kama anaitwa Chafuga.
Chafujo wakati ana jina lake. Mwanangu mimi Mbudi bwana.
Tuachane na hayo shoga yangu, nimekuletea mgeni. Alifika hapa nyumbani kuulizia, nikaamua bora tu nimletee.
Jina langu. Karibu dada.
Asante. Karibu sana. Asante. Vipi za siku?
Salama.
Hujajua bado kabisa.
Sijakujua kabisa, lakini kama unakuja kuja ndio nakuangalia, ni kama yani kama network inakuja kidogo hivi.
Naomba niangalie vizuri. Sura labda.
Ndio maana nakwambia yani kama hawa jamani wewe best wao jamani nyinyi duniani hamna mwembamba.
Ndio mimi.
Basi mama Mbuji, mimi naondoka.
Shoga yangu umejinenepea wewe mpaka yani tungekutana njiani mbona hadi ungenipita.
Baadaye basi.
Maisha shoga nimeyapatia.
Aya mwenzangu jamani wewe jamani
Ah, dada karibu.
Haya, asante.
umenenepa.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Haya, asante.
Hawa.
Mimi shoga.
Shoga yangu. Wewe chukua mkeka jamani wewe. Karibu.
Asante. Huyo mwanao. Jamani kazuri.
Karibu.
Mbona kazuri sana katoto kako. Leta nikusaidie shoga. Yaani nakuona muda jamani.
Kweli jamani nyinyi wewe umenenepa.
Wamisi. Ulizika tu maisha shoga.
Nyinyi maisha
Yaani ndio hivyo pesa ukayapatia maisha hamna shoga yangu.
kuyapatia. Yaani best yangu ilikuwa yani mimi mbona mnene lakini sasa hizi umenipita.
Hamna kulizika.
Mimi nimekuita hapa.
Na mimi nimeitika.
Huyu jamaa yetu huyu pale inaonekana sio bure pale.
Bwana gani sasa?
Msongolo.
Msongoro. Msongoro. Muda mwingine natamani kucheka, muda mwingine ananikuta tu na mchuna.
Yaani yale sio ya kucheka bwana Mungu. Kwa sababu hata sisi sasa jamaa zake tunaonekana sisi ndio kama vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nikawa nimekuita hapa nione mwenzangu hili swala tunalichukuliaje?
Sasa huyu ndio yule mdogo wako yule.
Na tunachukulia vipi maamuzi ya hili swala? Mwenzako mzoefu kidogo na mambo ya kisuni haya.
Mambo kisuni ya kisuni ndio nini?
Utaalamu.
Aha. Utaalamu unamaanisha uganga wa kienyeji? Aha, hilo nalo wazo zuri.
Sasa ushauri wangu mimi pale ulikuwa nikuite wewe, tukae tujipange mimi na wewe wiki ijayo tufunge safari kuokoa jahazi lile.
Sawa sawa. Wewe kweli umeshauri kitu. Wewe umeshauri kitu. Sasa kaka, wewe unavyosema wiki ijayo, huoni kama huyu usiku unaweza ukamkuta matatizo kesho tukaamka kesho tukaambiwa mjinyonga, wakati sisi tuna mipango mizuri. Kwa nini mimi nisilifanyie nisilivalie njuga kesho mimi niende?
Shoga, hivi yule Maimuna yupo?
Mwenzangu Maimuna leo. Maimuna alijinyonga.
Wewe usiniambie jamani, kisa nini?
Si vile wewe tunamzungumzia alitembea na bwana yake.
Jamani, hivi shoga hajaachaga.
Shi.
Jamani, Mungu amrehemu kwa kweli.
Alijinyonga maskini mdada wa watu. Hadi ilikuwa dhambi yani yule yani.
Msiba wake ulisikitisha kwa kweli.
Kwani ulijaza watu ulijaza. Unajua ulijaza? Yani nyinyi yule best yetu huyu abadiliki.
Na yule mpole tokapo jamani, yupo kama jongoo.
Alijinyonga. Na yule unamjua juagi kuongea yule anabaki nalo moyoni.
Sio kwa mimi shoga. Kwa hiyo ndio uko na ndoa yako.
Mwenzangu tuko hapa.
Yaani nilipofika tu nikakukumbuka, nikamwambia Vero, Vero akasema nitakupeleka. Nashangaa leo nimeenda shoga yangu hata sijamkuta, nimekuta mdogo wake.
Velo umemsahau. Velo akutulia nyumbani.
Hivi hajaacha mambo yake.
Kwanza hapo ulikutana naye nyumbani kwake njiani.
Barabarani shoga, nashuka tu bwana ndo nakutana naye shoga, kanipokea na leta hadi nyumbani.
Aha. We yule best yangu abadiliki.
Kabisa.
Velo abadiliki. Velo kutulia nyumbani kwake. Labda aumwe ndio utamkuta nyumbani kwake.
Ana mambo kwa kweli, Mungu amsaidie jamani.
Alikuwa kubadilika angeshabadilika.
Yaani yeye ni mkubwa sasa hivi, mtu mzima, hivi hajioni?
Yule ana mambo mengi.
Kumkuta nyumbani kwake mbona bahati na siku kwanza ulikutana naye nyumbani kwake?
Nimekutana naye njiani nashuka tu boda ndo kanipokea yeye shoga yangu.
Sasa yule ya nyumbani kumkuta yule mbona shida.
Yaani maisha yake Mungu amsaidie na amtetee kwa kweli, amsimamie kabisa.
Tupo hapa mwenzangu.
Hongera shoga, kwa hiyo mmeo kaenda kazini. Hongera shoga yangu. Mimi nahisi mwakani mwezi wa 5. Nikiwa yani vizuri vizuri, yani nataka nikimbilie kwenye ndoa na mimi, sijui nitaweza kama nyie.
Mimi usinifurahishe bwana.
Maana nasikia ndoa ina shida kwa kweli.
Hamna bwana.
Mimi nasikia sikia tu. Mungu akijalia uzima inshallah mwakani mwezi wa 5.
Mungu akufanyie wepesi.
Shoga yangu lazima nije nikualike na utanisimamia wewe, mwenzangu unifunze mambo ya ndoa.
Mwenzangu nayaweza.
Ungekuwa uyawezi ungebaki hadi kwenye ndoa. Muda gani mpaka saa hizi na mtoto unaye? Utanifunza hayo hayo unayojua shoga yangu.
Mungu wangu.
Shoga ndio wewe nitakualika lazima uje shoga.
Hongera. Unafanyia wapi?
Nafanyia kwa mama.
Nikazani ndo huko wapi?
Yaani pale kwa mama nitafanya yani kitchen party.
Mambo ya shamla shamla.
Shoga yeye kunifunza sana mambo ya kungwi. Nataka niyaone. Ila ndio nitafunga Iringa.
Nitakuja hivyo hivyo tubolonge bolonge mambo ya pipi.
Ili mradi mwenzangu. Maana umri umeshapita si unajua.
Na nikikuelekeza wewe sio sehemu ya kupotea. Mzee Mbaruku si unamjua wewe?
Mzee Mbaruku. Mzee Mbaruku mbona mimi namjua?
Ehe.
Unajua mimi Mzee Mbaruku nimemzoea sana. Si huyo anauza karanga huyu?
Ndio huyo huyo.
Basi yule mimi nimemzoea sana, sema dharau zangu. Sikujua kama ndiye ana utaalamu huo.
Ehe.
Umenielewa? Sasa kama Mzee Mbaruku basi safi, lakini kikubwa si ndio huyu mzee ambaye mdomo wake huu umepindisha hivi afu umenyoka hivi.
Sawa sawa. Kumbe kweli unamjua Mzee Mbaruku.
Ndio yule yule mimi namjua.
Basi hizo ni dharau zako tu. Yule mambo yote mimi kunyoka ndio yule pa Mzee Mbaruku.
Sasa kaka, mimi naomba niache kazi. Kesho mimi niende.
Basi. Na mimi nimekuita wewe kwa sababu najuaga mimi na wewe tukilipanga swala.
Aliharibiki. Niache mimi kazi hiyo.
Basi
Yaani kwa staili hii hapa, mguu hapa unatoka moja kwa moja kwa msongoni.
bwana, mimi hapo utakuwa umenisaidia kweli na roho yangu itakuwa kwatu.
Wale usijali. Kaka bado tusichelewe, mimi naondoka. Wewe baki hapa hapa.
Bwana
Ndani kusingi mwambie shamba wewe nilikuwepo.
nao leo ameenda shamba huko, nibaki mimi na mdogo wangu huyu aliyepita hapa.
Sawa sawa.
Basi haina shida.
Basi hakuna shida mimi
Hilo bwana, mimi kama mtanisaidia hilo kuwahi kabla ya wiki ijayo mwenzangu, utakuwa umenisaidia zaidi.
Sawa. Sasa napita pa kuna
Vijana maliza kazi bali.
safi bwana. Mwenyekiti.
Hey.
Mwenyekiti wetu bwana. Unajua mwenyekiti ndiye anawaga namshirikishaga sana hapo.
Benchi kubwa hili bwana.
Huyu chairman.
Vipi?
Benchi kubwa hili.
Je, bwana wa?
Ala, safi.
Si tuko bwana, tulikuwa tunajadili hapa. Vile kama tatizo tunakwambiaga yale kuhusiana bwana yule.
Ni jambo zuri sana kuongelea juu ya maisha ya yule rafiki yenu.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Lakini kuna jambo moja mnanichanganya sana.
Kitu gani sasa?
Mnakuja mnaeleza kwamba wana ugomvi. Lakini nikitoka huku nikifika pale na wakuta wako kwenye mahaba moto moto. Ndio hapo tu mnaponichanganya.
Bwana mheshimiwa mwenyekiti, yani limbwata wenzako lina mambo haya. Limbwata pa watu wengi linajide kama alikuoni. Ngoja wawe wawili, mtu na mke wake. Linamnyanyasa mwanaume hivi sasa ambavyo anatufanyaga. Tukienda pale tunakuta amani safi.
Ni kweli.
Ndiye anavyofanya baba yule. Ha.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi kwanza ofisini.
Aha, basi sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Hamna shida.
Ile mwenyekiti huyu ana kiparo tufike jioni kusogolia ulezi. Sasa huyu mwenyekiti huyu ndiye akiona kabarozi kake kale, kabarozi kake kafupi. Utufike jini na ndondosha.
Lakini hawa wacha tuishi nao hivyo hivyo.
Hadi na tutaishi nao. Nimezungumza sana juzi kwenye kikao, anakuja pombe. Wewe shangu wewe na shangazi wake wale mnamtetea. Ah, huyu haji pombe, haji pombe. Kivipi hapa? Hii chumba kimewaka moto.
Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini?
Ah, umbe na achaje sasa? Utaachaje umbe?
Yaani
Nene umbe.
Wewe bwana twende bwana.
mimi nakwambia hivi, ukisikia vitu vinafika mwisho leo. Yaani leo ukisikia pombe pombe, we pombe bye bye.
Na hii yote inakuja nini? Yaani inakuja hivi. Huyu hapo saizi si ana furaha. Mke wake kile kitu anacho mahaba, wanapikiwa saizi, kufua nguo anafua mwanamke.
Sema mpaka uniue, mahaba na uniue.
Ndio.
Oh, unasikia wewe?
Nini?
Wewe na mwenzako huyu, huyu hapa. Huyu.
Ndio.
Mimi kuna kitu nataka niwaambie nyinyi ambacho hamkijui.
Kitu gani?
Nataka niwaambie kitu hicho.
Viwili.
Kitu hicho.
Viwili hivyo.
Sasa viwili hivyo?
Kimoja.
Kimoja namna gani? Wewe umeweka vidole viwili ukatuambia si kimoja.
Kimoja. Kwa taarifa yenu, labda niwaambie. Safari hii kupika. Anapika. Kufua. Anafua. Makofi anchapa. Ila ukifika usiku namchapa yeye. Namchapa.
Kwa sababu wewe mpaka sasa labda wewe nikuulize kitu kimoja unachojisifia. Unajisifia nini kwa mwanamke gani pale? Mwanamke hajulikani rangi yake utafiki usiku.
Matatizo ndo haya hapa. Huyu akili zake zimekuwa Waingereza.
Mke wako yule wa kuolewa na wazungu, si wewe. Mwanamke mweusi.
Sogolo.
Wewe wako mweupe. Mimi nampenda mke wangu. Wewe mke wako mbona mweupe yule?
Sasa mke wangu mimi umemwona alivyokuwa kishtabi. Yaani mzuri amenizalia katoto keupe. Alafu ni kidogo hapa.
Mtoto una uhakika gani kama kwako?
Oh, na uone uhakika utoka hapo, usiniambie hivyo.
Wewe mtoto shauri ni tembo, shauri ni huku.
Nende zako huko, sitaki kunifanya mimi mtoto.
Wewe mwenyewe mtoto wako anakusumbua kila siku, mimi nakukalia kimya tu, mtoto amekuwa kama cyborg.
Yule si kwamba ananisumbua, yule pale bado mtoto, akiwa mkubwa yule anabadilika.
Mbona unahama nyumbani?
Ni miama nini sina moto kuja kukaa kwa masera. Mwenzangu nisipige story kwa masera.
Kukaa kwa masera una mke?
Mke nini? Mke ndiye yupo na mtoto.
Unamkimbia mtoto.
Namkimbia mtoto yule wako.
Mbona unahama nyumbani?
Na ama nyumbani ndio yao haja kusema.
Ila Msongolo sasa hivi utaishi kwa raha sana na amani tele.
Akili mia.
Eh?
Akili mia.
Na mimi naona kabisa utaishi kwa amani.
Mimi kwanza mimi mwanamke yule alikuwa nisumbui. Watu tu alikuwa anataka una.
Makofi wewe siku hizi kukutuna kuweka ni roba.
Naomba huyu kwa sababu umbea bado hajaacha. Unaelewa sasa? Nendeni zenu huko mimi nyumbani.
Wewe baba, wewe ndio nyumbani kwako sio?
Wapi?
Wewe ndio ulikuwa unatusindikiza sisi.
Narudi.
Lakini sasa utaishi kwa amani wewe.
Kwendeni umbea unafiki wazandiki nyinyi. Kwenda mke wangu nampenda kuliko kula.
Na wewe mwanamke watakuibia yule. Mwanamke ni wewe namna ile. Bwana mwenye bakari una.
Utajua wewe ndoa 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 eh. Wewe chuki bye bye. Mbuzi. Na safari hii labda niwaambie kwa taarifa yenu, bebi amerudi kwenye mstari, amenyoka, yani tunasema straight line. Kenge blue. Mbuzi. Umbea mnaita wanaume, mnakuwaje wambea?
Bambudi, Bambudi. Wewe. Vipi?
Bwana, si ungeniacha mpaka nimalizie.
Sasa malizie ndio ulalaji gani mdomo unaweka mbele hivi?
Hapo nzako hapo nilikuwa na watu mtoto. Nilikuwa na watu mpudi huyu amshika liandazi. Amelikata pa jana ananigawia hivi ananilisha. Sasa vile vile kusho pale kufikira labda liandazi lile na moto. Vipi rafiki yako siku hizi mbona fiki fiki hapa?
Hayupo yule ameondoka chakula.
Ah, sawa.
Shikamoo babu.
Marahaba, jambo.
Jambo, kwema.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Nashida na nyanya.
Nyanya shilingi 200 tatu na huku moja shilingi 100.
Kwa hiyo hizi napata moja, hizi tatu.
Sijui chaguo lenu.
Tunachukua zipi?
Ama kweli hizi ni ndoto za mchana. Hawa nao wanatuchanganya. Muda mwingine unakuta wanacheka na mahaba yamekolea, na muda mwingine unakuta wanagombana. Inabidi niamini maneno aliyoniambia Ngunguta sio bure, hapa kuna namna.
Yaani huyu mtoto huyu, yaani
Kwani baba vitu vidogo vya kutishia hivi hivi hivi?
kwa hiyo kumbe mlitengeneza njama eti? Mumtengeneza njama? Hivi wewe umpo wewe. Na nisikushike.
Wewe umechota maji leo mwanangu.
Sababu pokea simu nachota maji.
Unachota maji toka lini ningesema ndugu yangu?
Mwaka simu nachota maji alafu sasa.
Leo umeota nini? Au ndo babako mwenzangu kakutokea? Leo uchote maji kabisa bila kutumwa.
Hapo sasa leo nimeamua tu kuchota mwenyewe.
Umeona sasa nilichokiongea kwamba leo umechota mwenyewe, siku nyingine zote nakutumaga. Na ndio maana nimeongea.
Mbona baya basi sasa wote nimeshachota.
Haya, vipi kuhusu umesikia taarifa kuhusu dadako?
Zadana nimezisikia.
Umesikia? Shangazi zako nafikiri siku mbili hizi wanaweza wakaingia.
Shangazi wote.
Wote wawili.
Na wewe mcha huko.
Wote wanakuja. Eti mchango. Wewe taarifa shangazi yako. Wote anakuja pia kwa sababu nimemwambia waje kwa ajili ya hiyo hiyo issue ya dadako.
Na yule dada yule. Dada na yeye bwana, dada anachofanya sio vizuri. Ila kwanza waje kwanza. Waongee naye, ila mwenyewe hata mimi sijapenda kwanza.
Tuombe tu yaishe.
Ila kwanza waje sababu na yeye toka baba yule pale naye hajaja, afu kwanza shangazi yule naye asikose yule dada.
Hawakosi wote.
Yule pale ndo asikose maana mapochopocho yale nini.
Kwa hiyo unampenda kwa ajili ya mapochopocho.
Wao wote nawapenda sasa yule pale mara nyingi sana madonga, sasa madonga.
Sasa Madonga, mimi napenda Madonga, wewe unampenda shangazi yako, basi mimi nampenda shangazi huyu huyu wa Madonga.
Aro baba muuza duka una ili hudumia wakala hii.
Eh? Vipi bwana wewe?
Yapa ni wewe?
Ayo zafi.
Umekuja kununua sigara?
Kama kawaida si mambo ya jijini huku. Huku hatukwembi barani.
Hivi wewe babu wewe kwa siku unavuta ngapi?
Mimi hazihesabiki kama kuna hela ninakwemba tu.
Ujambo uweze kujambo moshi. Utafikitireni.
Sasa huku unaenda kufanya
Nenda kuna kutoa wakala.
so wakala useme hela wanatoa kwa wakala.
Nini sasa? Basi ndio hiyo hiyo ameniambia wife.
Na wewe hela hiyo amekupa nani?